Inatakiwa kukamilika. Jana nimeripoti kwamba Chama amesaini mkataba mwaka mmoja. Nilikuwa najua kwa sababu mkataba ulisainiwa na makubaliano yakawekwa. Chama anakwenda kulipwa dola 13,000 pale Yanga. Ni nyuma ya Stephane Azizki. Kwa hiyo Stefan ndo mchezaji anayelipwa pesa nyingi Simba baada ya kupata mkataba mpya wa miaka miwili, and then anafuata Clatous Chota Chama kwa wachezaji wanaoingiza pesa nyingi pale Yanga. Finally dili la Chama kwenda Yanga limekamilika. Nataka kwanza nisome comments zenu anda, nitakuja kuambia niko na madili gani matatu mengine ambayo yanakwenda kukamilika ndani ya muda mchache. Alafu kama unajua ulinitukana, niombe samahani. Okay, huyu anasema kaka hongera kwa uchambuzi. Huyu anasema anatamani kukuambia watu waje huku uchambuzi, yuko Insta live. Naomba namba zako. Anaitwa Amani Musa. Okay, Azizi analipwa. Okay, Azizi jamani, ni mshahara wachezaji wanaolipa pesa nyingi Yanga, sio Simba. Okay. Wanasema Simba tena kaka Azizi. Okay, Yanga. Nili mistake kidogo. My Fabricio. Kaka vipi kuhusu Pacome Zouzoua? Clear. Pacome anafanya mazungumzo na Yanga na ataongeza mkataba wa miaka miwili. I think ndani ya hii miezi miwili Pacome atakuwa ameongeza mkataba. Issue ya mlizoziona za Pacome kwamba sijui ameomba kuondoka, hakuna kitu kama hicho, na niko hapa kwa ajili ya kuambia ukweli. Kwa hiyo kama mtataka kuchukua chukueni, kama hamtotaka. Ansi Romano, wewe ni mchambuzi. Samahani nilikutusi mno. Huu ndo uungwana mimba ambao unataka kusikia. Unasema kaka, kuhusu Azam wanataka watume ofa kwa nani? Kivipi? Sijaelewa. Dube na Yanga tayari wamemalizana. Of course Dube ni mchezaji wa Yanga. Yeah, of course ni issue sensitive sana ambayo nitakuja kuifanyia pia uchambuzi, lakini kesi ya Dube na Azam ni kesi kubwa na tayari kesi imemalizika TFF na hukumu imetoka. Mnataka kujua Azam wamepokea shilingi ngapi kutoka kwa Prince Dube? Mnataka kujua kesi ya Dube na Azam imekwenda vipi? Endelea kufuatilia peji zangu. Hii wiki ambayo imeanza, kama sio kesho basi ni kesho kutwa Jumatano nitakuja na issue ya Dube. Ni issue sensitive sana ambayo sijasikia mwandishi yoyote anaifanyia kazi. Kwa utakuja kuweka sawa. Lakini Dube ni mchezaji wa Yanga tayari. Hiyo weka tiki kabisa, ni mchezaji wa Yanga. It's done, done deal, done deal. Yeah, Dube ni mchezaji wa Yanga. Huyu anasema vipi kigezo cha kuongeza mkataba? Okay. Nilisahau bwana issue ya Chama, jinsi gani ambavyo viongozi wa Simba pia waliingilia kati. Wiki iliyopita mliona ninawaambia kwamba Tajiri Mo kaingilia kati kwa ajili ya kumbakisha Chama. Ni kwa sababu watu wazito wazito, watu wenye vyeo vyao serikalini, mashabiki kindakindaki wa Simba walipush Chama kubaki Simba kwa sababu waliamini upepo wa Chama utakuwa ni mkubwa sana na itakuwa ni ngumu Simba kuweza kuuzima. Kwa hiyo akamwambia tajiri ampe ofa Chama ili Chama abaki. Tajiri akampigia simu Chama akamwambia anamuhitaji siku ya Alhamis pale Dubai kwa ajili ya kikao. Chama akamwambia tajiri sawa, hamna shida. Ilivyofika Jumatano, Chama akampigia simu tajiri akamwambia siwezi kuja Dubai. Alikataa kata kata kwenda Dubai. Anda kesho yake tajiri akamtuma Magoli kwa ajili ya kwenda Zambia kuzungumza na Clatous Chota Chama. Magoli akaenda Zambia, lakini hakuna chochote ambacho kiliweza kufanikiwa kwa sababu tayari Chama alikuwa ashasaini mkataba na Yanga wa mwaka mmoja. Kwa hiyo saga nimeimaliza. E bana, bosi Isaya njoo. E bana, niko na bosi wangu ambaye ni bosi Isaya. E bana, bosi Isaya, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, Dar es Salaam Young Africans.
Okay, issue ya Chama kumsajili, I mean Yanga kumsajili Chama umeipokeaje?
Mimi nimeipokea kwa furaha sana na naamini kabisa msimu ujao tumeanza vizuri. Naamini msimu ujao tutakuwa tuna squad ambayo inaweza kuleta ushindani mkubwa na tuka retain championship kama kawaida.
Uliona tetesi kwamba Chama anaelekea Yanga, uliamini au ulihisi ndo yale yale maneno ya kila siku?
Yanga ina viongozi ambao sidhani kama wana ubabaishaji wa aina yoyote ile. Kwa hiyo mimi nilivyoona tetesi tu nikajua hapa imeisha.
Kwa hiyo Simba unawaambiaje sasa?
Simba wajipange. Mimi naamini wana viongozi pia ambao wana mapenzi na timu yao, na naamini kabisa watafanya usajili ambao utaleta ushindani, kwa sababu unajua kuwa na Yanga nzuri kunategemea pia kuwepo na Simba nzuri.
Nzuri ya
Kwa hiyo mimi naamini kabisa na wao watafanya mazuri, lakini kwa ubingwa watupe at least miaka 4 5 ijayo, labda tunaweza tukawafikiria.
yeah, okay. Bana, huyo ni bosi wangu Isaya Kandonga. Yeye ni shabiki wa Yanga, ameonyesha jinsi gani ambavyo amefurahishwa na ishu ya Chama kujiunga na Yanga. So kama nilivyoelezea, viongozi wa Simba walipush kuhakikisha kwamba Chama anabaki, lakini ilikuwa ni too late na Chama alikuwa ishafanya maamuzi yake ya mwisho kwamba anakwenda kujoin Yanga, na final dili la Chama kujiunga na Yanga limekamilika na leo ametambulishwa kama mchezaji halali wa Yanga. Watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana, lakini finally niliwaambia mimi ndo Sterling, hii issue naianza na nitaimaliza, nitaifunga. Na finally issue ya Chama na Yanga saga imefungwa rasmi. Chama ni mchezaji halali wa Yanga kwa mwaka mmoja ujao. You understand? Huyu anasema sasa, okay, nataka nisome comments zenu kabla sijaendelea. Yeah, huyu anasema Simba hatuna viongozi sahihi, tuendelee kupata maumivu. To be honest, kuna namna una feel kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Yeah, kuna namna una feel kwa ajili ya mashabiki wa Simba kwa sababu wanajenga timu na wanatakiwa kuwa smart sana katika dirisha hili kubwa la usajili. Wanatakiwa kufanya usajili mkubwa sana, lakini so far sajili ambazo zimekamilika za wachezaji wa kigeni ni tatu mpaka sasa hivi ambazo tayari ni done deal, lakini deal nyingine mbili zipo kwenye harakati za mwisho kuweza kukamilika, na kuna baadhi ya wachezaji wazao ambao pia tayari wamekamilisha uhamisho wao wa kujiunga na Simba. Kwa mfano kama Lawi, ingawa issue yake bado ni complicated, lakini tayari Simba ishamtambulisha. Lakini pia mtu kama Omari Omari pia naye tayari ni done deal, umeona eh. Valentino kama nilivyoripoti tayari naye amejoin Simba, it's a done deal, na of course ni muda wowote nitakuja kuiweka sawa jinsi gani ambavyo deal yake limekamilika. Lakini pia wakala wa Fasika Idumba yuko nchini tangu siku ya Ijumaa, pia naye niko na issue zake pia nitakuja kuziweka hewani hapo, kwa sababu watu wanataka kujua Simba wanamsaini center back wa namna gani, Fasika Idumba ni mchezaji wa namna gani. Lakini pia namzungumzia mtu kama Mkwala ambaye tayari amejiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo zipo sajili ambazo tayari zimekamilika na nyingine pia zitakuwa zinakamilika soon as possible. Iko hivyo. Wanasema tupe update za Sowah. Okay, sawa. Kaka vipi eti mpinzani anakuja Simba, vipi kuhusu Guede? Okay. Watu wananiuliza kuhusiana na Guede, lakini pia Sowah mshambuliaji wa zamani wa Medeama. Okay. As I said kwamba Joseph Guede anaachana na Yanga katika dirisha hili kubwa. Guede alisaini mkataba miezi 6 na Yanga na mkataba wake tayari umemalizika. Kwa hiyo no way, Joseph Guede inabidi aondoke Yanga kwa ajili ya kumpisha Prince Mpumelelo Dube na Sowah. Sowah to Yanga, it's done. It's a done deal. It's a done deal. Ingawa inawezekana ni utambulisho wa mwisho mwisho ambao utafanyika kwa sababu Sowah ana mashindano na klabu yake ya Al Nassr ambayo yatafanyika Italy kwa vilabu vyote vya Uarabuni, yatafanyika Italy na yanaanza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 7 katikati yo kuelekea mwishoni. Kwa hiyo baada ya yale mashindano kutamatika, sasa ile cup ikimalizika, ndo Sowah atakuja kutambulishwa Yanga, lakini naweza nikaconfirm kwamba Sowah msimu ujao atavaa jezi ya Yanga. Of course nilizungumza pia issue ya Mtasigwa, bwana mdogo Mtasigwa, kiungo wa Azam ambaye niliweka wazi kwamba amesaini Yanga. Naona watu wanajaribu kukosoa, watu wanajaribu kupinga kama ilivyokuwa tu issue ya Chama, lakini mimi nabaki pembeni nacheka. As I said kwamba Mtasigwa amesign Yanga. Mtasigwa amesign Yanga.
Hiyo weka tiki kabisa, yani weka tiki, yani haina hata haja ya kujiuliza, hiyo weka tiki. Mimi ndo nimesema Mtasingwa amesign Yanga. Hiyo weka tiki kabisa. Wewe ukiona watu sijui Mtasingwa sijui hajasign sijui hajafanya sawa, mwisho wa siku nipe mkono tushindane, mwisho wa siku tutaona mshindi ni nani. Mimi ndo nawaambia kwamba Mtasingwa amesaini Yanga. Huyu anasema Azizi abaki Yanga atumuelewi. Naona kama mna nani. Azizki vipi? Vipi kaka kuhusu Fiston Mayele? Kaka vipi kuhusu ishu ya Awesu? Vipi Kennedy Musonda? Azizki vipi kaka? Vipi ishu ya Manula amesaini Azam? Okay, vipi kuhusu Aubin Kramo na Simba, mchambuzi namba 1 TZ. Huyu anasema natamani niongee katika comments. Anasema natamani niongee katika comments maana msoma comment maana usomi comment zangu. Anaitwa Justin Philbert. Yeah, nimesoma ndugu yangu. Huyu anasema kunywa supu Dube kuja Yanga. Anasema kunywa supu. Alafu huyu anasema vipi kuhusu Dube kuja Yanga? Okay, of course nimeweka wazi kwamba Dube atacheza Yanga msimu ujao. Tayari weka tiki, weka tiki, weka tiki. And of course ngoja maybe niweke wazi sajili ambazo zimekamilika kwa upande wa Yanga na Simba mpaka sasa hivi ili tuweze kuondoa haya maswali ambayo yanaendelea. Tuanze kwa upande wa Simba, dili ambazo zimekamilika mpaka sasa hivi. Lameck Lawi kutoka Coastal Union kwenda Simba, weka tiki, dili imekamilika, ingawa Coast wanajaribu kuhoji, lakini Lawi atacheza Simba, weka tiki. Omari Omari kutoka Mashujaa kwenda Simba kama mchezaji huru, kwa sababu Omari wakati anatoka Prison kwenda Simba alisaini mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo mkataba wake na Mashujaa, kutoka Prison to Mashujaa alisaini mkataba mwaka mmoja na mkataba wake ulimalizika. Kwa hiyo amejoin Simba kama mchezaji huru tayari, weka tiki hiyo, imekamilika. Lakini pia tunarudi kwa upande mwingine sasa, kwa upande wa Simba, Joshua Mutale winga kutoka Power Dynamos kwenda Simba, weka tiki, tayari imekamilika. Mshambuliaji pia huyu ni Mukwala kutoka Asante Kotoko, raia wa Uganda, kujiunga na Simba, tayari weka tiki, dili limekamilika. Dola 9,000 ndio mshahara wake kila mwezi. Umeona, dola 9,000 ndio mshahara wake kila mwezi. Signing fee amepata dola 130,000. It's done, it's a done deal. Weka tiki, imekamilika kabisa. Valentino huyo ni fullback kutoka DC, umeona kujiunga na klabu ya Simba. Huyu ni fullback wa kushoto. Weka tiki. Nikisema weka tiki unanielewa? Weka tiki. Issue ya Fasika Idumba nitakuja kuibreak. Maana sasa nikibreak hapa inakuwa inapoteza mvuto. Kwa hiyo mniache. Issue ya Makusu Mundele na yenyewe iwekee muda kidogo. Nitakuja pia kuibreak. Ni leo, ni issue ambazo leo leo kwa sababu wakala yuko nchini hapa. Kwa hiyo iko hivyo kwa upande wa Simba. Mchezaji gani ambaye nimemsahau so far? Mtanikumbusha kama mchezaji nimemsahau mtaniuliza. Okay, kwa upande wa Yanga madili ambayo yamekamilika mpaka sasa hivi. Adolf Mtasingwa kutoka Azam kwenda Yanga, weka tiki. Weka tiki ndo nimekwambia. Clatous Chota Chama kutoka Simba kwenda Yanga, weka tiki. Imekamilika. Prince Dube Mpumelelo Dube kutoka Azam kwenda Yanga, weka tiki. Imekamilika. It's done. Jonathan Sowah kutoka Al Nassr to Yanga, weka tiki. Imekamilika hiyo. Okay, tunarudi sasa hapo. Mchezaji gani mwingine ambaye amekamilisha usajili wake wa kujiunga na Yanga? Okay. Well. Okay. Komen. Komen Abubakar Komen goalkeeper kutoka Singida kwenda Yanga, weka tiki, imekamilika. It's done. Manu no Boka, Chadrack Boka fullback wa kushoto kwenda Yanga, weka tiki, imekamilika.
Umeona eh? Ehe, nani mwingine ambaye nimemsahau? Okay, issue ya Manu Bola kutoka Singida kwenda Yanga pia ni issue ambayo nitakuja kuizungumzia baadaye, kwa sababu wakala wake alitua nchini siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nipeni muda kidogo, baadaye baadaye kupitia page yangu tu mtakuwa mnaona na posti na posti na posti na posti na posti. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga tumemaliza, I think tumemaliza, na bado pia wanaendelea kufanya nani. Okay, kuna mtu ananiuliza issue ya Feitoto. Fei alijiunga na Azam kwa mkataba wa miaka 3. Alijiunga na Azam kwa mkataba wa miaka 3. Na ule mkataba wa miaka 3 analipwa milioni 23 kila mwezi kama mshahara. Umeona eh? Lakini pia ana release clause, kipengele ambacho au kinaweza kumruhusu kuondoka kujiunga na timu yoyote, itatakiwa kulipwa dola 500,000 ambayo ni 1 billion, bilioni 1 pesa ya Kitanzania. Sasa kuhusu habari zake anakwenda wapi, nitakuja kuandika pia baadaye baadaye. Hivi upo kwenye uchambuzi? Okay, sawa. Huyu anasema Mwamnyeto vipi kwenda Simba? Mwamnyeto ameongeza mkataba Yanga. Huyu anasema thank you za Yanga vipi? Okay, nitakuja kutaja baadhi ya watu ambao wanaondoka Yanga. Kinzumbi kwenda Yanga. Anasema Ki amesaini mkataba mpya Yanga. Okay. Huyu anasema kigezo cha Chama kuongeza mkataba kipo. Okay. Mayele vipi? Huyu anasema Mayele vipi kaka? Huyu anasema Wanamangushi vipi kaka? Nishaizungumzia. Mtasingwa vipi? Nishaiweka wazi pia. Vipi kuhusu Kagoma? Okay, sawa. Ishu ya Kagoma nayo. Ishu ya Kagoma nayo ina maswali mengi sana. Kagoma alisaini Simba, Kagoma kasaini Yanga. Hiyo ni issue ambayo iko very complicated. Ndio maana kama mnataka nimweke done deal, basi inabidi nimweke Simba done deal Kagoma, afu nimweke na Yanga done deal. Ni issue ambayo nadhani inaweza ikaleta case. Yeah. Huyu anasema Gamondi vipi? Gamondi amebaki Yanga. Kaka vipi kuhusu Kapumbu? Kapumbu ameondoka ameenda Israeli. Vipi kuhusu Gwede? Gwede anaondoka Yanga. Huyu anasema Ansi, mambo vipi mwanangu? Sema unajua kaka, mimi sikupingi ya kweli. Chama ni Yanga au ya kimekamilika tayari. Huyu anasema mbona swala la Mayele usemi kaka? Of course ni issue ambayo haiko serious. No, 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 not. Hakuna issue hiyo ya Mayele. Ni issue ambayo haiko serious. Kama ingekuwa hii issue ambayo iko serious ingekuwa nishapata taarifa. Not. Kuhusu Mpole George, though issue ya I don't know issue ya Mpole imetoka wapi. Yaani sijajua issue ya Mpole imetoka wapi kabisa, mimi naambia. Issue ya Mpole si haiko pia mezani kwangu. Kaka vipi kocha wa Simba mpya? Nadhani Simba wana mpango wa kumtambulisha kocha kama kesho, nadhani Jumanne. Yeah, kesho Jumanne nadhani wanamtambulisha Simba. Nipeni muda pia nitafuatilia zaidi kujua ni siku gani ambayo anatambulishwa. Huyu anasema kaka vipi kuhusu Kiple wa Azam? Kiple ameenda MC Alger. Huyu anasema kaka Musonda tunaye. Vipi kuhusu Sowah Azizki sign? Ye bwana. Kwa ndo issue ambazo zinaendelea. Okay. Issue ya Sowah nishaiweka wazi. Issue ya Mayele haiko mezani kwangu. I'm not so sure kama ipo. Okay, issue ya nani nyingine mmeniuliza? Issue ya nani nyingine ambayo mmeniuliza? Simba Mpanzu. Okay. Of course niliripoti issue ya Mpanzu. Kama